Mutahi Kagwe ni kijana wetu ametoka Nyeri. Mutahi Kagwe aliolewa, mamake na wazazi wake wakapewa miraa 8 kulingana na mila na desturi za watu wa mlima. Mutahi Kagwe hawezi kuja sahihi aje kutuwekea sheria ngumu za uuzaji wa miraa Britain na Germany. Mimi sauti yangu wanga iko sawa. Kwa majina anaitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, mambo ya Kalonzo, wengi wetu ambao tuko hapa hatukuweko.
Point of order.
Mr. Speaker, this is our honorable house. The other day we outlawed the come here with open shoes like this one without legs. I think it should be in the future.
Speaker, nasema hivyo nikijua ya kwamba wengi tulioko hapa hatukuwepo wakati Kalonzo aliingia ndani ya serikali. Kalonzo aliingia kwa serikali 1985 by election ya jamaa alikuwa anaitwa Mr. Manando. Na kutoka wakati huo Kalonzo Musyoka amekuwa minister na amekuwa mbunge wa Kitui. 30 years down the line Kalonzo amekuwa ndani ya serikali, na Kalonzo hajawahi shikwa na wizi wa mali ya umma, hajawahi shikwa na wizi ya bibi ya mwenyewe, hajawahi shikwa na udanganyifu wowote ndani ya serikali ya KANU. Mr. Speaker, wakati tunaposema ya kwamba Kalonzo is the best candidate wa kuweza kulani hii serikali 2027, tuko na ushahidi. Kalonzo Musyoka 2007 walikuwa na Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki wakati wameleta pikipiki ambao zinafanya kazi ambao zimeandika vijana milioni 4 kwa sasa. Kweli urongo vijana? Kweli urongo wa bunge? Wakati wa Kalonzo Musyoka na Emilio Mwai Kibaki ndio vijana wengi walipata kuoa, sababu waliweka free health, free maternity, na vijana na watoto walikuwa wanatirikiwa na serikali ya Emilio Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka free. Wakati wa serikali ya Emilio Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka ndio Galana Kulalu ilijengwa, ndio hii SGR ilijengwa, ndio Thika Super Highway ilijengwa, ndio kila kitu, muundo mbinu katika hii nchi uliundwa wakati wa Kalonzo Musyoka na Emilio Mwai Kibaki. Kwa hivyo tunaposema Kalonzo ataweza kuinua na ataweza kuregesha hii nchi mahali iliwachwa na Emilio Mwai Kibaki, tuna ushahidi wa kutosha ya kwamba 2027 Kalonzo ataweza kuongoza hii nchi na ataweza kuongoza hii nchi kulingana na zile sheria walioweka na Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki. Nipigieni makofi jamani. Mr. Speaker, mambo ya pesa ya Kalonzo Musyoka, ulisikia gwiji la siasa Riggy G akimwambia jana Kalonzo Musyoka, wewe usidanganywe tena na huyu mzee wa kitendawili. Alikujaza kwa pavement, akakubandika paybill number, akakubandika paybill number ya kuchangia walimu, na wakati alipochukua hizo pesa hakukuona kando. Kwa hivyo wewe usiende huko, wacha tung'ang'ane hapa tutengeze serikali. Kalonzo Musyoka sasa anapoongea hako na kura milioni 6 za watu wa mlima. Hahitaji pesa. Hahitaji pesa Kalonzo Musyoka. Anahitaji kura 2027. Mr. Speaker, William Ruto kulingana na ile matamshi yaliyotamka kule Nanyuki na Nyeri, akasema ya kwamba akishindwa ataondokea mchezo.
Summarize.
Mr. Speaker, sasa hii ukichunguza watu wa ODM wameanza kutuuliza, je, nyinyi mkiunda serikali na Kalonzo Musyoka Mnaonaje tukiingia? Yaani wamezoea kuotea serikali. Kwa hivyo ni kama wameona ya kwamba Kalonzo anaenda kuchukua serikali. Na hii hakuna siri. Kalonzo anaenda kuchukua serikali 2027. Nikija kwa mambo ya miraa, Mutahi Kagwe ni kijana wetu ametoka Nyeri. Mutahi Kagwe aliolewa mamake na wazazi wake wakapewa miraa 8 kulingana na mila na desturi za watu wa mlima. Mutahi Kagwe hawezi kuja sahihi aje kutuwekea sheria ngumu za uuzaji wa miraa Britain na Germany. Mutahi Kagwe amekuweko na miraa imekuwa ikienda Britain, Germany na hizo sehemu zingine miaka hiyo yote. Sasa amekuja kutuwekea sheria ati sisi hatuongeze ushuru. Anatuongeza ushuru. Hii miraa analima kwao Nyeri. Hii miraa imetoka Meru, mahali ambapo nimezaliwa, na heshimu miraa. Mr. Speaker, hii ndio nafasi yangu ya kucheza. Kama huna miguu ya kucheza, wewe tulia baba.
Summarize.
Mr. Speaker, na summarize nikisema Waswahili wanasema mugara muwe na haki yake mpe. Kalonzo Musyoka apewe haki yake. Natembeya apewe haki yake ya security. Riggy G apewe haki yake ya security. Hii Ruto hajaanza hata Ruto alikuwa anasema ya kwamba ananyang'anywa security wakati wa Uhuru. Sasa hii ni mbinu ambayo imekuweko. So mimi nawaomba ndugu zangu, akamba alamu yaba imweze ngala, imweze ngala, ukone ngala imanga mwalika menya konze kubyobye yulo tondo kumenza mwalika nondo nze kubyobye. Asante sana.
Kikamba here.
I had a point of information.